Na kuna mtu ambaye anaamini waganga. Kwa mganga kuna siri kubwa sana mganga. Maana hiyo mganga amesimama kama kuhani wa kuzimu. Unapoenda kwa mganga tayari unaenda kuzimu. Na kama ukienda kwa lengo la kutafuta mafanikio kwa mganga, utaenda. Mganga kuna mambo ambayo atakufanyia. Mambo yapi? Mganga kwa sababu ni kuhani, maana hiyo ni kuhani wa watu ambao wanatambulika kwenye malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu yanamtambua mtu aliyetoa kafara, mtu aliyeua. Malango ya kuzimu yanaweza akakuhitaji uwe mama yako, baba yako, ndugu yako, ndipo wanakutambua. Ila mtu ambaye malango ya kuzimu hayamtambui kwa sababu kwamba hajatoa sadaka yoyote, hajatoa kafara yoyote, akienda kule kwa mganga kinachotokea nini? Akienda kwa mganga yale malango hayamtambui, cha kwanza hayawezi kumsaidia kwa chochote kile. Ila mganga anachokifanya, unapoweka ile sadaka, anakuuzia mapepo. Yale mapepo yatakuwa na nguvu za giza ambazo zitakusaidia wewe. Kwa hiyo utatembea na mbadala wa mapepo, alafu ile sadaka tayari inaambatana na kitu ambacho kimetoka moyoni. Mganga huwa anabeba nyota za watu. Maana hiyo ile nyota yako itabaki kwa mganga, alafu wewe utatembea na mapepo ambayo hayo mapepo utakuwa unatembea nayo kila mahali. Kuna wakati yale mapepo yataishiwa nguvu. Yakiishiwa nguvu yale mapepo, kinachobaki nini? Kinachobaki wewe utabaki empty, nyota umeiacha kule kwa mganga, alafu wewe unatembea hivyo hivyo kama ulivyo bila kitu, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wale watu ambao wamefanya maagano na kuzimu, walioagana na kuzimu, ndio ambao wanaotakiwa kwenda kwa mganga, kwa sababu wale wakienda kule kwa mganga wanaenda kununua nyota ya mtu ambaye hajafanya agano lolote na kuzimu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kule kwa mganga huwa tunaenda kujikaanga, tunaacha nyota zetu, tunauza haki zetu, zinabaki kule kule. Cha msingi ambacho kitakachokusaidia mtu wa Mungu ni mita 100 za kukaa mbali na mganga. Mganga hana msaada wowote. Mganga yupo kwa ajili ya kununua hati yako kama nyota yako, alafu anakuuzia mapepo. Utakuwa unatembea na mapepo, kwa sababu kwa mganga kuna ile nipe nikupe, ndio kinachofanyika kwa mganga. Ukiweka sadaka na kuuzia mapepo, alafu unaacha nyota yako. Kama chuma ulete wanavyofanya kazi. Chuma ulete ili aweze kubeba hela yako, lazima akuazime chenji. Ukimpa ile chenji tayari anabeba hela zako. Kwa hiyo hata kwa mganga ndio inavyofanyika hivyo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo cha msingi, mtu wa Mungu, ogopa sana falme ya kiganga. Falme ya kiganga ni kama panya anayeng'ata na kupuliza. Falme ya kiganga inang'ata na kupuliza, alafu inapuliza maumivu ili usiweze kusikia maumivu. Kwa hiyo cha msingi, mtu wa Mungu, hebu ujitahidi kuacha kufanya ibada za kiganga, kwenda kwa waganga. Kuna ile nipe nikupe, nipe nikupe, unaacha sadaka yako, mganga anaitumia kwa matumizi ya tofauti. Kwa hiyo amka, utoke usingizini, mtu wa Mungu. Mwamini Yesu. Yesu ndiye anayetoa kila kitu. Ukimwamini tu Yesu kwa sababu ya imani yako, Yesu anakufanikisha sawasawa na kiwango cha imani yako. Achana na mambo ya nipe nikupe. Usikimbilie kwa mganga, kimbilia kwa Yesu.